Hapa wanatuhujumu pale, wakafukuza fukuza na watu pale. Tukasema kwa hiyo mmeshasafisha timu yenu eh? Tumesafisha, njooni sasa Yanga muone huo msimu wa tatu. Tukasema sawa. Ukaingia msimu wa nne tukawashona. Msimu wa nne umeisha tu. GSM huyu. GSM anaharibu ligi huyu. Msimu wa nne huo. GSM anaharibu ligi. Tukasema mnatakaje? Twendeni msimu wa tano. Tushajenga timu, tushasafisha, sasa hivi tuko vizuri. Chuma hiki hapa cha tano. Sasa hizi kilio ni marefali. Sasa hivi kilio ni marefali. Kilio ni waamuzi. Ndio kilio. Kutoka tushachukua sana ubingwa wa ndani, sasa hivi tunakwenda Champions League. Kutoka tunajenga timu. Kutoka tunasafisha watu wanaotuhujumu ndani ya timu. Wakaja wakasema GSM wanaharibu ligi. Sasa hivi ni marefali. Nataka niwaambie wanayanga, hawa hawajui kinachowasumbua, na sisi tusiwaambie kinachowasumbua, tuwaache, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha kati ya ujuaji na ujinga. Yaani kuna mstari mwembamba unaomtofautisha mtu mjuaji na mjinga. Unaweza ukawa unajifanya unajua sana, kumbe ndio ujinga wenyewe uko hapo hapo. Sasa sisi tupigeni bati hivi hivi, kwa sababu mwisho wa siku maneno hayavai medali. Hii hauivai kwa propaganda hii. Eti wewe ni bingwa wa kulipalipa machao wakusifie, uvae hii? Huwezi kuvaa hii. Wala picha ya kombe hutakao upige nayo NBC. Angalia Yanga ilivyo, tumechukua ligi msimu huu. Angalieni hapa ndo mjue Yanga ni klabu ya namna gani. Tumechukua ubingwa msimu huu, ubingwa wa tano mfululizo. Tumefunga magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi. Tumeconcede goli chache kuliko timu yoyote kwenye ligi. Sisi ndo the best team kwenye ligi ya Tanzania msimu huu. Lakini mashabiki wetu msimu unaisha, wanawaambia viongozi nendeni mkaboreshe hii timu. Angalia difference ilipo hapo. Yaani msimu unaisha, wananchi wanakwambia bana, ili jiwe liboreshwe tena hili. Tuweke vyuma vingine. Na niwaambie, Rais wa klabu ya Young Africans amenituma niwaambie wanayanga, atakuja kupata siku atazungumza na nyie vizuri kabisa. Lakini amesikia vilio vyenu na anakwenda kutengeneza tena timu nyingine ya kuja kutawala tena hapa Tanzania na kwenda kuitikisa Afrika inshallah. Yaani hiyo ndio difference ya Yanga na timu nyingine. Sisi wanachama wetu sio wanachama hohe hahe, sio wanachama buruza twende. Sisi si hatuna wanachama hao, na ndio mafanikio tunayoyapata haya. Hatujawekeza nguvu sisi kwenye uongo, tumewekeza nguvu kwenye ukweli, kwenye mpira wenyewe. Kwa hiyo nawaomba wanayanga, mkiwasikia wanalalamika, leo tunazindua kampeni mpya hapa, na hili naomba ndo likawe jibu la kuwapa. Yaani leo tunazindua kampeni mpya na naomba hili likawe jibu la kuwapa watu wote wanaolalamika lalamika huko. Kwa sababu hawajaanza kulalamika leo, wameanza muda mrefu. Alafu by the way, ubingwa hauwi mtamu kama Simba hajalalamika. Yaani huo sio ubingwa. Yaani ndio chukua ubingwa hawajanungunika. Hauna ladha. Hii ndo ladha yenyewe hii. Hapo ndo taabu nakolea hapo. Leo tuna launch kampeni mpya kwa ajili ya kuwajibu hao wanaolalamika. Na kampeni yetu inakwenda kwa jina la Mwakani Tena. Mwakani Tena. Hiyo ndio slogan yetu kutoka leo tarehe 1. Na nitawaambia kwa nini. Tarehe 1 leo mwezi wa 7 Kawaambieni kauli mbiu ya Yanga inasema mwakani tena. Wakisema sijui waamuzi, waambie mwakani
tena.
Sijui tena. Majumba jeupe tena. Yaani mwakani tena. Leo tarehe 1 ndiyo tarehe ambayo tunakwenda kuanza mwaka wetu wa fedha wa klabu ya Young Africans Sports Club. Ndio tarehe ambayo wanachama waliolipa ada ya mwaka mmoja leo tunawakabidhi jitihada zao za kuchangia klabu hii kuwa wanachama. Success yao ni hii. Kwa ule mwaka tayari umemalizika. Leo tunafungua dirisha jipya la usajili wa wanachama kulipa ada zao kwa msimu unaofuatia. Mwaka jana tulikuwa tuna tofali ndo hili hapa limetulipa. Mwaka huu tuna kampeni nyingine mpya inasema mwakani tena, kudadadeki. Sasa kama mwaka huu chombo kimekwenda kwenda hivi, mwakani tutakavyorudi mimi nina mashaka mzee Msumi, uko mbele huko, mimi nina mashaka. Sasa ligi bakia timu 10 tu hii, watu wakaanza kujipunguza wenyewe. Maana ni hatari jambo linalokuja mbele huko. Kwa hiyo wanayanga, tuichukue hii kampeni kutoka leo kwa kuhamasishana kwenye matawi yetu, kuhamasishana mmoja mmoja kwamba wananchi mwakani tena tunataka tufurahi, tunataka tuwashone hawa watu, tunataka tuwazibe midomo yao. Kila mmoja anatakiwa sasa akalipe ada yake, auishe wanachama wake kutoka leo tarehe 1. Ndoto zetu wanayanga wote ni kufanyika usajili mmoja mkubwa kweli kweli, usajili yani watu wa maana washuke. Na hiyo ndoto tunaanza kuitimiza sisi tunavyowaza mwakani tarehe kama ya leo tukifunga msimu nini tukione, tunaanza leo hizo harakati. Kila mmoja ahakikishe anamwambia mwananchi mwenzake mwakani tena, na inaanza kwa mimi kulipa ada yangu. Kwa hili bwana kapteni ndio likawe jibu letu hili. Yaani ukisikia wanalalamika waambie hii sio kama ndo mwisho.
Mwakani tena.
Safi. Mwakani tena. Kimya, wao usiongee sana. Hili pia nikasema ni muhimu niwaambie kina Kizinga, Kizenga hapo kapteni, mkiwa mnakutana nao mitaani huko, wala msitumie jasho jingi sana kubishana na watu. Waambie tu mwakani tena yani. Dozi inaendelea hii. Sasa jana nimetangaza bwana kuhusu utaratibu wa paredi. Jana nimetangaza kuhusu utaratibu wa parade la mwaka huu. Lakini hamwezi kuamini bwana, jana usiku nimepokea message nyingi kweli yani za wanayanga. Nyingi kweli kweli yani. Anaambia mwenyekiti, yani kweli tuchukue ubingwa wa 5 wa ligi mfululizo, alafu kweli kabisa tusipite Msimbazi sisi. Jana ameniambia mimi jana. Yaani kabisa tuchukue ubingwa huu ambao tumeutolea jasho kweli kweli, tumepambana nao usiku na mchana. Hafa kamtaa tusikatize haka kamtaa aka jamani kweli. Mbona kama mwenyekiti umeanza kuzeeka hivi kwenye masimango hivi? Mbona kama umeanza kuzeeka zeeka hivi? Wakanifikirisha. Kasema okay. Mzee Msumu unasemaje? Tusikatize kale kamtaa kweli? Sahihi eh? Sasa tumechange gia kidogo. Kama mlijua mtapumzika mwaka huu, imekula kwenu. Basi imeanza kutoka Mwanza inakuja Dar. Tuliweka station Mwanza. Tumemwambia dereva washa gari njoo Dar es Salaam. Kule Mwanza tutakwenda kusherehekea. Lakini sasa tutamsimanga nani kule? Sasa yuko hapa. Sawa, tutakwenda Mwanza, tutapiga parade, tutaenjoy. Na ratiba nitawapa ratiba hapa. Lakini sasa kwa nini yani? Kwa nini yani tusi Kamtaa kaa tusiingie pale, tukafurahi. Kwa basi bwana alipo njiani nakuja Dar es Salaam, ndugu zangu. Kama mlinisikia jana waambia tumewapumzisha, imekula kwenu. Basi lipo njiani. Na tarehe ya paredi ya Dar es Salaam iko pale pale tarehe 4. Tumepanga tarehe 4 kwa sababu tumesikia Pemba hamuendi, mko hapa. Kwa hiyo mtawakuta naamini. Maana taarifa za uhakika mashabiki wote wamegoma kwenda Pemba. Sasa ni mawili wachague. Waende Pemba wakutane na Kitambala au wabakie Dar watukute wanaume tukiwa tuko Msimbazi pale. Yaani hakuna kupumua hiyo. Tarehe 4 tuna paredi na haitokei mbali tafadhali. Yaani msione kama ni mbali. Tunaanzia TFF Karume pale. Mzee Msumu, sawa eh? Tunaanzia TFF Karume, tunakuja kukunja kona. Sasa hivi hapa uongozi unaendelea na vikao mbalimbali. Tunataka tulipie masaa 5 ule mtaa tuufunge 5 hours. Tuweke mziki pale, ndio serikali inataka ituambie kama kuna alternative way au kuna vitu vitasimama watushauri. Lakini mawazo yetu ni masaa 5. Ile sherehe tunaweka hapa nataka tuiweke pale. Sio kama mnanielewa vizuri. Tunaweka mziki hapa, nataka tuufunge pale katikati pale. Yaani kwenye ile mwendokasi mzangu mimi nipo juu pale. Kwenye mwendokasi pale. Naweza nikakaa pale juu. 5 hours. Kwa tunaanzia tu TF. Yaani gari ile tumeitoa Uganda.